Kipindi nikiwa na miaka 13, nilikuwa na hisia kali za upendo kwa binti mmoja mrembo aitwaye EDITHA. Tulikuwa marafiki wa karibu sana, tukicheka na kufurahia kila wakati tulipokuwa pamoja. Nilipokuwa na hisia za kumwambia, nilikuwa na hofu na aibu. Nikabaki kukaa kimya. Na kuna wakati alikuwa ananiuliza, mbona kama unataka kusema kitu? Nikabaki kuguna na kusema hamna, huku nikitabasamu. Siku moja nilikuja kugundua kuwa familia ya EDITHA ilikuwa inajiandaa kuondoka. I mean, walikuwa wanahama kwenda mjini. Moyo wangu ulijaa na huzuni sana. Nilijitahidi kumwambia hisia zangu EDITHA, lakini maneno yaliisha na kuwa magumu sana. Alipokuja kuniaga, kitu pekee nilichomwambia ni kwamba nakutakia safari njema EDITHA, huku machozi yakinitiririka. EDITHA alitabasamu kwa huzuni, akijua kuwa nilikuwa na kitu cha kusema lakini sikukifanya. Miaka mingi imepita, EDITHA hakurudi tena pale kijijini kwetu, na sijaweza kumuona tena hadi hivi sasa. Kila nikikumbuka nyakati zile, moyo wangu unajawa na huzuni. Kuna wakati natamani siku zirudi nyuma ili niweze kumwambia kuwa nakupenda EDITHA, ila siku zote huwa naamini ipo siku nitakutana naye. Miaka mingi ilipita, na ingawa nilijitahidi kusahau hisia zangu kwa EDITHA, sikuwahi kuondoa kabisa picha ya sura yake akilini mwangu. Kila nilipokumbuka ile siku ya kuagana na EDITHA, moyo wangu ulivunjika upya. Niliendelea na maisha yangu ya kawaida, nikasoma na kufanya kazi, lakini nilikuwa na imani ya kwamba ipo siku nitakutana na EDITHA tena. Siku moja nikiwa nimealikwa kwenye sherehe ya harusi ya rafiki yangu wa chuo, nilifika ukumbini nikiwa na furaha kabisa. Nilitarajia kufurahia chakula, muziki na mazungumzo na marafiki wangu wengine, lakini ghafla macho yangu yalidumbukia kwenye uso ambayo niliutambua mara moja nilipouona, uso ambao ulikuwa umenivutia miaka mingi iliyopita. Alikuwa ameketi meza mbali akizungumza na kundi la watu. Alikuwa mrembo zaidi kuliko nilivyomkumbuka. Tabasamu lake lilikuwa limejaa uzuri wa kipekee na macho yake yalikuwa na mwanga ule ule wa enzi zile. Moyo wangu ulianza kudunda kwa kasi mno, kana kwamba nilikuwa tena yule kijana miaka 13 aliyejaa aibu. Moyo wangu ulinidunda vibaya mno. Nilijihisi kama dunia ilikuwa imesimama. Nilichukua hatua za polepole kumfuata, lakini nilipokaribia, nilishtuka kuona mkono wake umeunganishwa na mkono wa mwanaume mmoja, mwanaume ambaye alikuwa ni mrefu na mwenye sura ya kuvutia. Walikuwa wanacheka pamoja kwa furaha, na ilikuwa wazi ya kwamba walikuwa ni wapenzi. Moyo wangu ulijaa huzuni ya ghafla. EDITHA hakuwa yule msichana mdogo niliyemfahamu. Alikuwa amebadilika na kuendelea na maisha yake. Nilijua kuwa sikuwa na nafasi tena kwa EDITHA. Hisia zote za upendo ambazo nilikuwa nazo zilikuwa zimefifia mbele ya ukweli huu mpya. Baada ya tukio lile, nikatoka nje na kwenda washroom, huku nikiwa siamini nilichokiona. Nikiwa nafungua mlango wa washroom, ghafla nikashtuka baada ya kuguswa mgongoni kwangu. Niliposhtuka na kugeuka nyuma, nilikutana na sura ambayo nilizani siwezi kuiona tena.
Alikuwa ni Edita akiwa amesimama mbele yangu huku macho yake yakiwa yamejaa huzuni na tabasamu la aibu usoni mwake. HK, aliniita kwa sauti ya upole sana. Ni wewe? Hmm? Nilijikuta nimepata ujasiri ambao sikuwahi kuwa nao. Niliuvuta mkono Edita na kuingia naye washroom na kufunga mlango. Edita hakuwa na cha kufanya wala kupinga. Nilihisi kama moyo wangu unataka kuruka nje ya kifua. Edita, nilianza kusema kwa sauti iliyokuwa na mkwaruzo, nikiwa bado kama siamini kuwa yuko hapa mbele yangu. Nilitaka kuuliza maswali mengi, lakini hakuna hata moja lililotoka kinywani mwangu. Aliangalia chini kisha akaniambia, najua miaka mingi imepita, najua kuna mengi ambayo hatukuweza kuzungumza zamani, lakini nimewahi kufikiria kuhusu wewe mara nyingi sana HK. Labda hujui, lakini sikuwahi kukusahau. Nilihisi kama dunia nzima imesimama. Niliamini kuwa nilikuwa nimepoteza nafasi ya kuongea na Edita miaka mingi iliyopita, lakini sasa alikuwa hapo akinionyesha kuwa nami nilikuwa sehemu ya kumbukumbu zake. Lakini ghafla nilikumbuka mwanaume niliyemuona naye ndani ya ukumbi. Nilijua kuwa Edita sasa ana maisha yake mengine. Nilimuuliza Edita kwa hofu, yule mwanaume mliyekuwa naye kwenye meza ni nani? Edita alicheka kwa upole. Huyo ni kaka yangu Ako, ni mtoto wa mama mkubwa, na anayeolewa hapa ni dada yake, nami ni dada yangu. Nilihisi mchanganyiko wa hisia. Moyo wangu ulihisi kama uliondolewa uzito mkubwa, lakini bado alikuwa na hali ya kutoamini. Kwa hiyo upo huru? Niliuliza kwa hofu, nikitazama macho yake kama ninasubiri uthibitisho wa ndoto. Edita alinitazama moja kwa moja machoni mwangu akitabasamu kwa upole, huku akijibu, niko huru HK. Hofu na aibu zilikuwa zimenielemea miaka mingi, zilizama ghafla. Hii ilikuwa nafasi yangu, nafasi ambayo nilijua kamwe siwezi kuiacha ipite. Nilichukua hatua ndogo mbele yake kumfuata Edita, nikiwa na hisia kali, na kwa sauti ya upole niliweza kusema, Edita, kuna kitu ambacho sikuwahi kusema miaka ile. Nilikuwa naogopa, lakini leo siwezi tena kukaa kimya. Nilikuwa nakupenda tangu tulipokuwa watoto, na sijawahi kuacha kukupenda kamwe. Huenda nimechelewa, lakini nataka tu ujue jinsi nilivyohisi na jinsi ninavyohisi sasa. Edita alinitazama kwa sekunde kadhaa, kisha akasogea karibu nami, akanishika mkono kwa upole. Siku zote nilijua kuna kitu hukuwahi kuniambia HK, na hata mimi nilikuwa nikiwaza kama ungesema siku moja, ila sikuwahi kukusahau kamwe. Ghafla tukajikuta midomo yetu imekutana, tukasahau kama tulikuwa ulimwengu huu, dunia hii Na nchi hii ya Mama Samia. Mara mlango wa washroom ukagongwa. Hiyo ndio ilikuwa kama tiketi ya kurudisha tena duniani. Ila mapenzi bana ni matamu sana, sikwambie mtu asee. Basi tulitoka na kurudi ukumbini, kila mmoja na sehemu alipokuwa amekaa mwanzoni. Baada ya tukio la washroom, nilihisi moyo wangu umejaa na furaha isiyoelezeka. Nilihisi kana kwamba hatimaye maisha yalikuwa yanatoa nafasi ya pili kwangu mimi na EDITHA. Tulirudi ukumbini, kila mmoja akiwa na furaha mno, lakini tulijaribu kuonekana kawaida mbele ya macho wengine. Kila mara macho yetu yalipokutana, ilikuwa ni kama dunia inasimama na muda unatusubiri sisi tu wawili. Baada ya harusi kumalizika, sikutaka kumpoteza tena EDITHA. Nilimkaribia alipokuwa akijiandaa kuondoka na familia yake. EDITHA, kuna uwezekano tukaonana tena kabla hujaondoka? Nilimuuliza kwa sauti ya unyenyekevu, lakini pia yenye matumaini. Alitabasamu kwa upole, akatoa simu yake na kuniambia, nipe namba yako HK, nitakupigia kesho. Nilihisi kama moyo wangu unaruka kwa furaha, lakini nilijaribu kuonekana mtulivu. Siku hiyo kaishia hivyo. Siku iliyofuata nilipokea simu kutoka kwa EDITHA asubuhi sana. Aliniambia kuwa angependa tukutane jioni hiyo katika mgahawa mmoja maarufu mjini. Nilivaa vizuri na kuhakikisha napendeza, na nikaanza safari kuelekea mgahawani hapo. Nilipofika nilimkuta EDITHA akiwa amevaa gauni nyepesi rangi ya bluu lililoonyesha vizuri umbo lake na uzuri wake wa kipekee alionao. Mazungumzo yetu yalikuwa ya kina sana. Tuliongea kuhusu maisha yetu tangu tulipotengana, mimi nikiwa kijijini na kisha kwenda chuoni, huku yeye akiwa mjini akichukua masomo ya sheria. Tulicheka kwa kukumbushana nyakati zote za utotoni. Tukagundua kuwa bado tulikuwa na uhusiano wa kipekee sana. Mwisho wa usiku huo nilijikuta nikimuuliza swali ambalo ilikuwa likinipa wasiwasi tangu siku ya harusi pale. EDITHA, unahisi kama sisi wawili tunaweza kuanza upya? EDITHA alinitazama kwa macho yaliyojaa hisia na aibu. HK, sikuwahi kufikiria kuwa tutakutana tena, lakini najua kwamba tangu siku hiyo washroom, moyo wangu umejaa matumaini mapya. Nadhani ni wakati wa kujaribu tena. Basi tangu hapo mapenzi yetu yakazidi kunoga mno. Tukio hilo lilikuwa mwanzo wa safari mpya. Tulianza kukutana mara kwa mara, tukifurahia kila wakati tulipokuwa nao pamoja. Nilijifunza kumwambia hisia zangu bila woga, na yeye alifanya hivyo hivyo. Miezi ilipita, upendo wetu ulizidi kuimarika. Ilifikia hatua tulijitambulisha kwa wazazi, kila mmoja akamtambulisha mwenzie kwa wazazi wake. EDITHA alikubaliwa vizuri mno na familia yangu, huku familia yake ikionyesha heshima na upendo pia kwangu. Tulihisi kama tulikuwa tunajenga kitu fulani cha kudumu. Niliona kwamba future yangu sasa nimeshaipata. Baada ya mwaka mmoja wa uhusiano wetu, nilianza kufikiria kumchumbia Editha. Nilijua kuwa sikuwa na uwezo mkubwa sana wa kifedha, lakini nilitaka kumuonesha kuwa nilikuwa tayari kujitoa kwa ajili yake. Nilishirikiana na marafiki zangu kupanga tukio moja special sana kwa ajili ya Editha. Siku hiyo nilimchukua Editha hadi kwenye bustani moja nzuri tuliyokuwa tunapenda kwenda kutembelea. Tulizunguka sana bustani hiyo. Nilimwambia jinsi alivyobadilisha maisha yangu tangu siku aliporudi maishani mwangu kwa mara ya pili. Kisha ghafla nikapiga goti mbele ya Editha na nikatoa pete ndogo ya uchumba na kusema, Editha, najua safari yetu haikuwa rahisi hata kidogo, lakini nakuahidi kuwa nitakupenda na kukuheshimu maisha yangu yote. Je, utakubali kuwa mke wangu? Editha alilia kwa furaha sana. Kisha akasema, ndiyo HK, nimekubali kuwa na nafasi hii nimeitamani sana kwa muda mrefu. Nilifurahia mno. Basi siku zikapita na tulianza maandalizi ya harusi yetu, tukishirikiana kwa karibu kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Familia zetu zilituunga mkono kwa nguvu zote na marafiki walihakikisha tukio hilo linakuwa la kukumbukwa. Basi siku ya harusi ilifika na ilikuwa ya kipekee mno. Editha alionekana mrembo zaidi ya kawaida akiwa amevaa shera jeupe lililopambwa kwa mawe ya kung'aa. Nilihisi furaha mno na nilihisi furaha kuwa ndiye mwanaume aliyebahatika kumwita Editha mke, kwamba ni mke wangu sasa. Tulifungishwa ndoa mbele ya familia na marafiki zetu. Nilijua kuwa safari yangu ya upendo ilikuwa imetimia. Editha alikuwa zaidi ya mpenzi, asikwambie mtu. Alikuwa ni rafiki wa kweli, mshirika wangu wa maisha na ni chanzo cha furaha yangu. Baada ya harusi, tulianza maisha yetu ya ndoa kwa furaha sana, tukiahidi kila siku kupendana zaidi na kushinda changamoto zote kwa pamoja. Na hivyo hadithi yetu ya mapenzi ikaendelea kuwa nyota ya matumaini kwa wote walioshuhudia. True love never die. Msimuliaji wako nilikuwa ni mimi hapa HK Manyuva. See you again.